Nafikiri jana wote tumemaliza ule mjadala, na hiyo waandishi wa habari iwe taarifa rasmi. Jamani, acheni kumfananisha Djigui Diarra na hawa kina Kobisi hapa. Tafadhali. Goalkeeper huwezi kuwa na mashavu namna ile. Goalkeeper kibonge. Tafadhali, Djigui Diarra ni class nyingine. Msifanye watu wafukuzwe kwenye timu zao kwa kumfananisha Diarra na hao makipa. Tafadhali. Tafadhali sana. Kipa futi 2 bonge. Unadakaje? Tafadhali, yani naomba hii tuiweke sawa. Djigui Diarra alitakiwa apewe tuzo za goalkeeper bora misimu yote aliyocheza hapa, yote. Na msimu huu pia tuzo yake goalkeeper bora iandaliwe. Kama watafanya zile sheria tuzo apewe 2 mfululizo to save budget. Mbili yote apewe Djigui Diarra aende. Best. Sisi kwenye nyakati hizi ngumu hapa katuokolea pointi hapa. Katugea pointi ambazo kimpira unasema zile pointi 2 ambazo Yanga amepata kwenye sare amezileta Djigui Diarra. Ilikuwa toke bila pointi. Yaani contribution ya Diarra imeonekana 100%. Hizi pointi 2 za sare hizi goalkeeper kafanya kazi yake. Ndugu zangu, ni klasi ya juu. Ni klasi ya mbali. Kwa hiyo narudia tena, acheni kumfananisha Djigui Diarra na kina Kobisi. Tafadhali, mtafanya watu wachaniwe mikataba kwa kutengeneza daraja la Djigui Diarra. Ni different level. Mmoja yuko hapa, mmoja yuko huku. Tofauti. Kwa hiyo ni muhimu pia ili mkaanza kuliandika kutokea leo kwamba Diarra asifananishwe na Kobisi. Na hii msiache. Diarra asifananishwe na Kobisi. Hem, rudieni, Diarra asifananishwe